Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana alhadithi kitabullahi wa khayral hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salata abdin khallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhim. Fafarij anna ma nahnu fihi bisirri asrari bismillahir rahmanir rahim. Wa salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta a'lamul ghuyub. Allahumma salli wa sallim alayhi salata muhtaj dhiqihi wa harajihi waltaja ila babil karimi fafutihat lahu abwabul faraj wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'limi wat-tafaqquha wat-tafqihi. Amma ba'd, leo tunaondokea kul innama. Qul innama a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinnah in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday adhabin shadid. Qul ma sa'altukum min ajrin fahuwa lakum in ajriya illa ala Allahi wa huwa ala kulli shay'in shahid. Qul inna rabbi yaqdhifu bil haqqi 'allamul ghuyub. Qul jaa al-haqqu wa ma yubdi'u al-batilu wa ma yu'id. Qul in dhalaltu fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fabima yuhi ilayya rabbi innahu samiun qarib. Haya, jana tuliona hali za mushirikina na makafiri na wale wote wasiopenda haki na wakaizoea batili, namna wanavyokuwa pindipo wasikiapo aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za somo mbele yao, wanakuwa na hali gani? Hali ya kuchukia kiasi ambacho mioyo yao hupitisha kudhihirisha kupitia vinywa vyao na kusema huu ni uzushi, na huyu anayetuambia maneno haya hana atakacho zaidi ya kutuzingazinga sisi na kutuzuia tusiendelee na ibada yetu ile tulioipokea kama legacy tulioachiwa na wazee wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawashangaa kwamba hawa wanasema maneno hayo, je, wana elimu walioipata pahala au tuliwapelekea mtu wa kuwaambia hayo, au ndio ubinadamu wa ubinadamu wa Au ni ubinadamu tu umewapelekea? Tukakaa sana hapo katika kueleza kwamba usijisemee kitu kisichokuwa na mashiko ya haki. Tunakumbuka eh? Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawadogesha kwamba hawa wamejisahau. Waliopita kabla yao walisema hayo, na hao waliopita kabla yao tuliwapa nguvu na saitara, tukawapa na mali, tukawapa uwezo na satwa. Kuna saitara na kuna satwa na malaka. Lazima ujue mustalaati al-arabia. Hao waliopita tuliwapa hayo kiasi ambacho hawa Waarabu wa sasa wanaompinga Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakupata angaa mishar ya tuliotoa kwa watu. Sasa hawa nini hapa? Wakati wale tuliwapa kila kitu na ilifika wakati tukawakamata tukawaadhibu. Sawa? Kama anavyosema katika aya nyingine, falam yasiru fil ardi fayanduru kaifa kana aqibatu almukadhibin, hawajatembea hawa kihistoria wakapata kujua wapinzani tuliwafanya nini. Sawa. Sasa leo tunaondokea hapa aya muhimu sana hii. Qul, Muhammad, waambie hawa. Qul, waambie. Wewe tulie kidogo hapa. Hizi qul katika Qur'ani ziko nyingi sana na zote anaambiwa Mtume Muhammad. Qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'udhu bi rabbil falaq. Qul nyingi, manake sema. Uzuri Qur'ani unatakiwa kila kitu ukizingatie. Manake anayeambiwa sema amepewa daraja. Ile neno sema ana upendeleo fulani na yule anomruhusu kufanya kusema. Sio yoyote tu anaambiwa anaweza akasema, kama tulivyokuwa sisi hivi sasa. Yoyote tu anafanya anafyatuka, kakwambia na kul zote za kwenye Qur'ani sehemu kubwa anaambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaambiwa na nani? Haya, huyu anafanana naye. Wewe mtaani kwenu huambiwi sema. Umekaa umezawa hapo mpaka itafika siku ya kufa, hajatokea mtu akwambia sema, hajakwambia mjumbe wa nyumba kumi wala mwenyekiti wa serikali za mitaa wala hujaambiwa. Hebu sema kidogo, waambie chochote. Hii ni moja katika aya zinazoonyesha kama alivyosema mmoja katika wanachuoni wa Azhar Sharif, Dr. Abbas Naqadi, anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'anu rabbika kulluhu bika yahtifu wa yumajidu. Qur'anu rabbika kulluhu bika yahtifu wa yumajidu. Muhammad, wewe sio mtu wa kawaida, kwa sababu Qur'ani yote ya Mwenyezi Mungu inakutakasa wewe, na inakusifu, wa yumajidu, na inakusifu na kukutukuza. Sio jambo dogo kwamba sema umemtendea haki. Sema. Leo anatokea mtu mmoja, mimi kama Muhammad, wewe alikwambia useme na hapa. Mwenyezi Mungu anampa ruhusa nani? Sema. Baada ya kuleta histori kwamba hawa namna zao ni kadha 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 kadha, wabishi hawa, wajeuri, waambie.
Muhammad wewe kipenzi changu, waambie ni upendeleo maalum. Sasa kwa hiyo kila watu wanakuwa na msemaji wao, kila kundi lina ndio utasikia kuna msemaji wa jeshi la polisi, kuna msemaji wa TRA, kuna msemaji. Sasa huyu msemaji wa Mungu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msemaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, sio mtu wa kawaida hata kidogo. Wala usipate tabu ukachukia chukia ukasikia watu wanamsema sema Muhammad, mwenzio kaambiwa sema, wewe umeambiwa sema na nani? Ukianza usu kache tena hapo, hata hujasema unanyoosha nini kidole, anatafuta mtu mwenye maana kuliko wewe. Sema wewe, unaona baki na kidole chako kama uruhusiwi. Huyu kauruhusiwa na nani? Na atasema mpaka siku ya Kiyama huyo. Soma mwisho wa suratu Amma, suratu Naba. Nyesi watu wa Qur'ani. Suratu Naba mwisho mwisho.
السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahmanu
لا يملكون منه.
la yamlikuna minhu mbele
ويقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له.
kule khitaba hapa, yauma yaqumu ruhu wal malaikatu, malaika na Jibrili wao watasimama. La
إلا من أذن له الرحمن.
man huwa Muhammadul Mustafa, hatosema Jibrilu wala Israilu wala Israfilu wala wewe, atasema Muhammad pekee.
Sallu ala nabi.
Tena waqala sawaba, atasema maneno yaliyonyooka, maneno sio maneno ya mbambamba unatafuta tafuta, sema tuliona. Na kila atakayetakiwa aseme siku ile ataogopa. Watu tutaanza kwa Adamu, bwana mtiti ndio huu, unasema sasa ni watoto nyinyi, msinitafutie manza. Unajua manza? Msinitafutie manza mimi. Mimi ninafanya kadha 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 kadha, mtafuteni huko. Wataenda kwa Ibrahimu. Sasa mimi niliongopa. Watakwenda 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 kwa kila mtu mpaka watakwenda kwa Isa ibn Maryam. Sasa mimi ndo nina balaa, jamaa waliniabudu, waliniita Mungu na mama yangu. Sasa nikijipeleka si ndio nitajifanya Mungu kweli mimi? Tafuteni wa kusema huko. Ataendewa huyu Muhammad bin Abdullah. Akiendewa hasemi chochote, anasema ana laha, ana mimi ndio mwenye jambo langu.
صلوا على النبي.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Haya, wewe umesema jambo lako, ukiambiwa nenda kamtetee mtu tu yuko hapa kituo cha Mburahati uendi, unatafuta vitu. Rafiki yangu saizi tena si tuende kesho. Yaani mwenzio kakamatwa, yuko hapa wapi? Mburahati, kakamatwa na afande Rama Mzava, kamweka ndani. Sheikh Rama yuko hapa, kamkamata, yuko hapo. Bwana, sasa Mursalina, wewe imamu wetu, yupo mtu mmoja hapa kauza nazi. Sasa kwani mimi na nazi wapi na wapi? Mimi naswalisha nazi zinauzwa huko, unatafuta hoja. Mtu huyu mmoja mbele ya polisi, mtu huyu mbele ya, unatafuta udhu. Huyu sio mtu mmoja, watu wote tena mbele ya Allah. Anasema ana laha, ana msalini Mtume Muhammad. Qara'na fi duha wa la sawfa yu'ta fasarra qulubana dhalika al'ata wa hasha ya rasul Allah tarda wa fina man yu'adhabu aw yusaa. Qara'na fi duha wa la sawfa yu'ta, riwaya nyingine wala sawfa tu'ta. Bwana mmoja alimtizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia suratu Duha tu, akakuta kule Mwenyezi Mungu anasema wala saufa yutika rabbuka fatarda, wala saufa.
Mola wako atakupa wewe na utaridhia. Nani atakayepewa hapa? Mtume Muhammad. Imeanza mbali. Wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuk, hizo ka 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 zote Muhammad hizo. Wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Hizo ka ka ndo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, atakupa Mola wako, fatarda, utapata kuridhia. Hapa naongeza kitu kingine, nisikilize vizuri, maana sasa hivi unangojewa useme tu watu wakusawazishe. Ndio balaa tuliokuwa nalo, na hilo sio balaa sana. Balaa yule atakayekukosoa anapata mtu wa kumsupport, hilo ndio balaa zaidi, analipuka tu. Na sisi hatusikilizi mnavyotupinga pinga, hatusikilizi. Lazima hal indakum kitabun tadurusuna, hapo tunaweza tukawasikiliza sikiliza. Hapa kuna jambo moja nilizungumze, wala saufa yu'tika rabbuka, Mola wako atakupa utaridhia. Wewe ushai kumwona mwanadamu anaridhika? Nani anaridhika kwa kupewa? Nani? Wenyewe wanasema ridha nasi ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu ni ukomo usiofikwa. Usijitahidi ukataka kumridhisha kila mtu, utajitia tabu, utajitia kwamba nimridhishe Mursalina mpaka aridhike. Haturidhike alivyotupa Mungu, utaridhishana sisi wenyewe kwa wenyewe. Tizama namna tulivyo. Mungu anachotupa turidhiki nacho, tunataka kingine. Wakati wa joto tunataka baridi, wakati wa baridi tunataka joto. Hatujui tunataka nini sisi. Tamanna almaru fi sayfi shita wa idha ma jaa shita ankara ma bihadha wala bidhaka radhiya kutila alinsanu ma akfara. Bwana mmoja anamuelezea mwanadamu namna alivyo, anasema mwanadamu wakati wa jua kali anataka baridi, wakati wa baridi anataka jua kali. Sasa hiki hakimfai wala hiki. Kutila alinsanu, amelaaniwa mwanadamu ma akfara, kwa sababu ya kukanusha kanusha kwake neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Utamkuta mtu mnene anataka wembamba, mwembamba anataka unene, mweusi anataka weupe, weupe. Basi kazi tunawao dada zetu hapo, wana nyusi nzuri bwana, na kope zao hawaridhiki mpaka waweke makope yale unayojua wewe kama makano pia duka, yani mtu anatokea hivi. Nani kawaambia vile ndio uzuri wenyewe? Ndio mwanadamu yule. Basi kuna wengine wana hatari, sikio hili hili analitoboa linavutika mpaka hivi chini, mdomo ukiona umepindwa. Allahu akbar. Sasa hivi kuna sindano bwana, watu wanapiga midomo yao kama bata, ndio unatoka mdomo, ndio mtu mzuri huyo, mdomo mrefu. Lakini na nyie ndio mnachotaka hicho, nyie mlokaa hapa mnapenda midomo mirefu, ndio wenzenu mnawatesa, wanatoboa midomo yao wanaivuta. Kajisemea ndugu yangu Sheikh Izzuddin, anasema kwao kule kuna mmoja akaongeza makalio likakataa moja moja ndio likawa kubwa. Yule na kapiga sindano vizuri, moja likakubali, lingine likanywea.
Sallu ala nabi.
Ndio mwanadamu haridhiki na chochote. Ridha nasi, kuwa utakapokuwa na mapesa unaona hayakutoshi tu bado, kuwa na majumba hayakutoshi bado, kuwa na watoto hawakutoshi bado. Yani mwanadamu anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna kinachoweza kujaza tumbo la mwanadamu wala labda mchanga, labda lakini si dhahabu wala fedha wala almasi, labda mchanga, yani manake labda afe ale mchanga wa kaburini. Lakini hizi biriani hizi hazimjazi tumbo.
Wala kinai. Ridha nasi ghayatun la tudrak. Mtu akiwa shehe wa kawaida anataka kuwa shehe wa kata, akiwa shehe wa kata anataka kuwa shehe wa wilaya, akiwa shehe wa wilaya anataka kuwa shehe wa mkoa, akiwa shehe wa mkoa anataka kuwa mufti, akishakuwa mufti sasa anataka kuwa mtume. Haridhiki. Anaanza vizuri tu chini chini kwenye mambo ya siasa, mara diwani, anatoka diwani, mbunge, mbunge, waziri. Akiwa waziri ndio bado anaona hajakolea, awe rais. Akishakuwa rais awe Mungu. Tuko hivyo, ridha nasi ghayatun la tudrak. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu anaambia nitakupa na utaridhia. Hapa inamtoa katika ubinadamu wa kawaida, inamtoa katika ubinadamu. Wala hatusemi kwamba ni Mungu, wala hatusemi kama ni malaika, wala hatusemi ni bado mwanadamu, lakini ni mwanadamu tofauti na mimi na wewe katika tabia zetu. Ndio Imam Muhammad Ali al-Habshi katika Simti Durari yake akasema yeye ni nani? Basharun la kalbashar wa nuran hayyara al-afkara dhuhuruhu wa bahar hatta dhahara fil alam. Basharan la kalbashar, yani alikuja mtume huko katika migongo ya baba zake na bibi zake mpaka akadhihiri hapa ulimwenguni kwa sifa zake. Basharun la kalbashar, ni mwanadamu lakini si kama binadamu Shabani, ni mwanadamu lakini mambo yake na tabia zake na sifa zake na miza na maizati zake sio kama mimi na wewe, bali yeye ni nuru wa nuran hayyara al-afkar, ni nuru iliyoaduaza fikra za watu wa bahar. Msalie Mtume Muhammad. Basi mtume ataridhika, atapewa. Unajua, ndio huyu bwana akasema qara'na fi duha, tumesoma suratu Duha tukaona yaliyomo mle ndani suratu Duha, fasarra qulubuna au fasarrat, nyoyo zetu zikafurahi au lile likafurahisha nyoyo zetu. Inategemea wewe mipango yako ya kinahau ikoje hapo, sawa? Yani tulivyoisoma Wadhuha tukafurahi kwa yale tuliyoona humo, kwamba utapewa na utaridhika. Yani anayepewa mwingine na anaridhika mwingine, anayefurahi mimi na wewe. Kitu gani kilichotufurahisha? Hasha ya Rasulullah tarda, haiwezekani. Hashaka ya Rasulullah, wewe mjumbe wa Mungu uridhike. Wa fina man yu'adhabu au yusaa, ilhali katika sisi kuna atakayeadhibiwa au atakayeumizwa. Wewe kwa namna tulivyokujua na nafsi yako aliyokupa Mwenyezi Mungu na mapenzi yako kwetu sisi, huwezi wewe ukafurahi yani ukaridhika hicho atakachokupa Mungu, alafu sisi kuna mmoja anaadhibika. Mswalie Mtume Muhammad. Tumsaidieni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili kwa wingi wa kuswali, kwa wingi wa kufunga, kwa wingi wa kuepuka maasi na kufanya kheri nyingi tuzifanye. Sawa? Kama Rabia al-Aslami aliyokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia Mtume, bwana niombe. Mtume anamwambia Rabia, ni hebu kwa mfano wewe umekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akamwambia hebu niombe hapo. Unamuomba nini? Mwenzio huyu unataka tuomba kwake, akimuomba Mungu unapata. Niombe. Kama ndio unaambiwa tena aliyodido hiyo, utasema Magomeni yote iwe yangu. Rabia anamwambia hapana. As'aluka, hapo kuna maneno as'aluka murafaqataka fil janna, na kuomba urafiki mimi na wewe peponi, ndio nachokuomba. Sikuombi pesa, sikuombi chochote. Ninachokuomba mimi na wewe tuwe marafiki peponi. Umeona wenye akili hao?
Akamuuliza, awalaisa dhalika ya Rabia, huna lingine wewe unaloniomba mimi ila hilo? Rabia akamwambia, huwa dhaka, siombi kingine, naomba hicho hicho, mimi na wewe tu peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia basi fa'inni bikathrati sujudi, fa'inni, kama unalitaka hilo basi wewe nisaidie kwa wingi wa kusujudu. Mimi sasa maombi yangu yatakuwa rahisi kwa Allah. Usifurahi hiyo na wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, lakini uswali. Mnanielewa vizuri? Usifurahi hiyo wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, lakini ufungi. Usifurahikie kwamba mtume atapewa mpaka ataridhia Mungu amrehemu, lakini wewe ndo mwingi wa maasi. La, kamwambia wazi Rabia, baada ya kumwambia as'aluka murafaqataka fil janna, akasema huwa dhaka, akamwambia fa'inni bikathrati sujud. Nimependa nieleze hayo. Haya yote yanatoka katika neno gani? Qul. Yanatoka katika neno qul. Waambie, sio mtu wote tu anaweza kuambia waambie. Wewe Muhammad waambie. Awaambie nini? Innama a'idhukum biwahida. Innama a'idhukum, hakika si chochote mimi na kunasihini jambo moja tu. Usalina washa kidogo. Watatusamehe watu sasa. Naumia kwa joto. Naweza nikafa. Hilo hilo tu la juu. Utanipigaje kwa nyuma? Washa la juu. Hata mvua inatoka juu. Mtatusamehe au si? Qul innama a'idhukum biwahida, waambie sina lolote mimi na kunasihini jambo moja, na wanasihi jambo moja, na wanasihi jambo hili moja. Nasaha yangu mimi ni jambo hili moja. Litizameni hilo jambo lenyewe. Anawaambia antaqumu lillahi, na hii jumla hiyo ni mafuulu Kwa watu wanajua kuna masdari hapo inayotengenezwa na hiyo an, yani qul inni a'idhukum biwahidatin wa huwa qiyamukum lillah. Na kuna sihini jambo moja lipi? Hebu simameni kwa ajili ya Allah, ikhlasi hiyo, sio wengi, mathna, wawili wawili, wa furada au mmoja mmoja. Thumma tatafakkaru, kisha nendeni mkafikiri kwa kina jambo langu. Nivue miwani hapo. Waambie hawa, umeona hiyo innama leo hapa Mungu anasema waambie innama, innama adatu hasr, sina kitu, lakini hapa mkitoka, hebu kafanyeni ikhlasi, kakaeni huku, kila mmoja akakae, sikae wengi, ima wawili tu au mmoja, yani msikae watatu, mambo yataanza kuharibika. Kakae peke yako ukanifikirie vizuri mimi Walidi ni nani, au na mtu ambaye kwamba unamjua huyu ana akili timamu, kakae na huyo mkatafakari jambo la Walidi ni nani. Lakini lillahi msiende kukaa na mambo yenu, mkakae kwa kutumia nguvu ya Allah kwamba wewe tuache mambo ya uongo uongo, tukaangalie vizuri huyu Muhammad huyu hasa. Mmeelewa kitu hapo? Nyie watu wa misikitini ndio mnataka, mna kawaida ya kukaa wengi wengi kufikiri mambo. Naweza likatokea jambo hapa, una kikundi pale, wewe ukifika pale usipate tabu. Ukitaka kujua lile jambo litaharibika au litatengenea, wahesabu wangapi wale wanaolijadili lile jambo.
Wakizidi watatu, hilo jambo halipangiki, kwa sababu hapo kuna Kela, kuna Mursalina, kuna yule pale, na kila mmoja anasema Ukiliona jambo ondoka peke yako, nenda kakae. Kama mara nyingi mimi nasema hebu nenda kakae peke yako, alafu lifikiri jambo. Hapa imetumika kabisa lugha ya antaqumu lillahi mathna wa furada thumma tata, itumike fikra. Nendeni mkafikirini vizuri. Wenyewe wanasema atafakuru saa khairun min ibadati sana, kufikiri kitambo kidogo kinachowekea kufikia saa moja ni bora kufikiri kuliko kuabudu mwaka mzima bila fikra. Tafikiri kwanza. Na masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in walikuwa na desturi hiyo, walikuwa wakiitana mpaka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaitana taalu natafakkar saa, hebu njooni tufikiri angalau kitambo kidogo, lakini msiwe wengi. Umesikia kuteta mmoja au wawili, mmezidi sana watatu, tena hiyo sana. Lakini kakae peke yako, jijadili, litizame, jichunguze na wewe, kama anavyowaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waambie hao, mimi nakunasihini jambo hili moja tu, msikurupuke na kupinga pinga, nendeni mkakae wachache lakini ukaaji wenyewe lillahi, uwe wa ikhlas. Sio kila mmoja ana maamuzi yake na uoni wake. Moja katika tabu tunazopata, mnaweza mkakaa meeting hivi, lakini kila mmoja ana lake, kila mmoja ana uoni wake na matlaba na mipango yake na matarajio yake. Hicho kikao hakiharibiki, akifanikiwi. Lazima mkikaa mkae ilhali wote mko kwa ajili ya nani? Ndio hii hapa, kul innama a'idukum biwahidatin an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru, thumma, kisha mkafikiri kuhusiana na huyu bwana mkubwa Muhammad bin Abdullah, mswalie Mtume. Mtakachokiona Mungu anatoa jawabu, ma bisahibikum min jinna, huyu rafiki yenu ndugu yenu sio mwendawazimu. Yaani mkifikiri kisawasawa, mtakachotoka mtatoka ma bisahibikum, huyu sio mwendawazimu, ana akili zake timamu na anachokifanya ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. In huwa illa nadhiru, sio yeye isipokuwa ni muonyaji lakum, ni muonyaji wenu, baina yadai adhabin shadid, kabla kidogo ya kuwafikia adhabu kali ya moto wa jahannam. Yani mkikaa mkafikiri, ilhali ni wachache, lakini fikra yenye nguvu na ikasukumwa na utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala, mkamtakasia yeye ikhlasi, mtakachokipata mtasema tu huyu sio mwendawazimu isipokuwa ni mtume aliyokuja kutuonya na kutukofisha kabla haijatupata adhabu. Umenielewa? Hiyo baina yadai adhabi shadid. Hapo kuna maneno kidogo pia kiasi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa aya hii aliwahi kuulizwa nini maana ya baina yadai adhabin, nini maana yake? Akasema bu'ithtu ana wasaa jamia in kadat latasbiquni. Allah anasema maana yake ni kwamba kule kutumulizwa kwangu mimi nimekuja pamoja na kiyama. Maana kiyama kisemaje? Sio kwamba kama walivyokuwa mitume wengine walitumwa huko, kiyama kilikuwa kiko mbali. Kati ya Nabii Allah Musa na Isa kuna miaka 1529. 1529. Kati ya Isa na Muhammad kuna miaka 571. Huoni kama hao walitumwa mbali sana?
Kati ya Adamu alayhi salam mpaka Nuhi kuna karne 10. Nuhi na Lutu kuna karne 10. Lutu na Ibrahimu kuna zaidi ya karne 20. Wale walitumwa mbali na hicho lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bu'ithtu ana wasaa jami'an, kwamba mimi na kiyama tumetumwa pamoja. Inkadat la tasbiquni, lakini kilikaribia kidogo kianze kiyama kisha ndo nijemie, kuonyesha kwamba kiyama kishafaje, kishafika. Wewe kaa jishaue tu uone bado kiyama kishifika zamani. Ndio maana yake baina yadai adhabi shadid, hakuna muda mrefu. Niliwahi kumsikia shekhe wangu Muhammad bin Ayub rahimahullah anasema kipindi hicho, sio sasa, wakati niko darasani, anasema sasa hivi hakuna karne tatu kabla ya kiyama, hazifiki karne. Na kila mtu aliyosoma soma Qur'ani anaona kabisa kile pale. Moja katika vitu vinavyosemwa kabla ya kiyama kidogo, majabali yote ya Maka yataota majani. Juzi nimeenda nimeyaona majabali yote ya Maka green yanamea. Wenyewe wanasema wanatangaza kama mbolea
Majabali yamekuwa green sasa hivi.
ni kiyama. Hadithi za Mtume zipo kwamba kabla ya kiyama kidogo majabali yote yale ya Maka majiwe yale yatamea. Na kweli mimi nimeona, mimi mwenyewe nimeona, nikaambia wenzangu, jamani, haya nimeona katika hadithi, haya tufunge funge tena mizigo yetu vizuri, time yote kukumu itatokea. Sasa mwenyewe ndio unajishaua, unatafuta vitu vya miaka, yani wanahitaji. Aha. Kuna rais mmoja alipita sasa, ndio hiyo baina yadai adhabi shadid, baina yadai, yani kabla ya hiyo adhabu kali ya itakayowapata watu. Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu hiyo jamani, inshallah. Haya, tunakwenda tunakaribia kumaliza, kama nilivyosema darasa tutakuwa ndefu sana eh. Ongeza macho, kiama kishafika. Qul nyingine hiyo au si kwako? Waambie ma sa'altukum min ajrin, kwa sababu walikuwa wakimwambia kama haya tunaambiwa sisi haya kuhusiana na malipo ya kufanya kazi hii, kile nilichokuombeni kama niliwahi kuwaomba. Hapo lazima ujaze jumla ndio utaelewa vizuri hiyo aya. Qul, waambie, ma sa'altukum min ajrin, kile nilichowaomba kama niliwahi kuwaomba malipo, fahuwa lakum, hiko ni chenu nyewe wenyewe. Kama niliwahi kuwaomba, kama niliwahi ni chenu, manake sijawahi kuwaomba mimi, sifanyi kazi hii kwa malipo. In ajriya, hayakuwa malipo yangu mimi, illa ala Allah, isipokuwa juu ya Allah ndio atakayenilipa mimi. Wa huwa ala kulli shay'in shahid, na yeye juu ya kila kitu anakishuhudia. Hapa kuna mafundisho makubwa yanakwenda pande zote mbili mpaka sisi yanatuhusu. Ya jamaa tunaofanya kazi hizi tutegemee malipo yetu kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Leo kuna baadhi ya watu wanashindwa kufanya kazi ya tablighi kwa sababu hawana mishahara. Kuna watu wengi tumesoma nao lakini wameshindwa kufanya kazi hii kwa sababu tutakula nini? Watanilipa nini? Nakumbuka mara nyingi natoa mfano hata hapa. Kuna wakati mmoja, kuna bwana mmoja nilisoma naye aliwahi kunifuata akaniambia nimtafutie sehemu ya kusomesha, sehemu ya kusomesha. Mimi nikamchukua nikaja naye hapa msikitini siku za nyuma, nikamwambia unaona msikiti huu, mimi hapa imamu na zawia zote hizi nne, kuanzia kule mpaka kule mpaka kule mpaka kule, Mimi ninaweza kusema lolote. Tafuta sehemu yote ukae uchague hapa. Si unataka nikutafutie sehemu, nakupa msikiti wote huu. Tafuta sehemu ukae usomeshe. Akaambia hujanielewa. Nikamwambia si unataka sehemu ya kusomesha? Hapa msikiti huu mimi bado nakubalika kubalika na watu wachache, japokuwa wengi hawanikubali, lakini wale wachache. Kwa hiyo tafuta sehemu yote hapa ukae usomeshe. Akaondoka. Siku ya tatu kanipigia simu. Sasa pale unaniambia nikae, atakayenilipa nani? Nikamwambia umpati. Umpati. Labda mtu mwenye imani kweli kweli, labda mtu mwenye ndo utaona anakupa, lakini asokuwa na imani, wewe somesha tu, in ajraka illa ala Allah, malipo yako yapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na uwezo ukafanya kazi ya Mungu, Mungu akakutupa. Na uwezi kufanya kazi hii alafu ukaachika, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, utajikuta unakwenda tofauti na wendavyo, na wote wanaofanya kazi watakutegemea wewe. Semeni inshallah. Tufanye walimu tuliosoma Qur'ani tusomeshe, Tunaojua hadithi mbili tatu tuzifikishe. Ukiwaangalia watu hii kazi itakushinda. Itakushinda. Na ndio maana Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema katika mambo yake mengi, anasema waqul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu, fanyeni Mungu ataona na mtume afanye. Ile nyingine ndio akasema wal mu'minuna, na waumini, so wanasu. Akusema wanasu kwa miradi. Sasa wewe tazama katika jamii unaishi na mu'minuna au annasu ajma'in? Utajikuta wengi tunaishi na annasu ajma'in, mu'minuna wachache. Sasa jitahidi hawa annasu ajma'in wote wa mu'minuna, mambo yako yatakuwa mazuri. Semeni inshallah. Si umeelewa hichi? Nakwenda mbele. Hawa walimu zangu wote wamenikimbia wakina Abdul Jabari kwa sababu hawalipwi. Hawalipwi. Kumbe tatizo wanaishi na annasu ajma'in. Fanya kazi Abdul Jabari, annasu ajma'in waumini. Umeelewa Abdalla? Huyu naye mwalimu akatoka akaenda kuajiriwa wapi sijui huko. Kuna mmoja juzi katika wanafunzi wangu nimemsomesha kweli kweli mpaka nilimpenda kwa kumtegemea. Juzi nimemkuta bwana anacheza gwaride mgambo. Wow. Baba nini baba? Mgambo. Tena mimi nilikuwa sikumuona, nilikuwa na binti yangu, huyu si mwalimu Sefu, yuko wapi? Na mtu mwenyewe alikuwa mfupi toleo la mwisho hivi. Nikamtafuta, kweli Sefu. Anacheza shehe, ushehe na mgambo. Basi hata shehe ukiingia msikitini baki mihrabu tu hapa. Usitake hata kuwa katibu wala mwenyekiti wa msikiti. Kuna mashehe wengi sasa hivi wanaingia msikitini wanataka kuwa makatibu, wanataka kuwa washika fedha. Wewe ukiingia hapa ndani kazi yako dawa tu. Juu hapo, hapa chini. Na utakuwa na maisha mazuri kuliko makatibu na maweka fedha na kila kitu. Lakini sharti useme in ajria illa ala Allah, malipo yangu atanipa nani? Mwenyezi Mungu. Na kutupi, wallahi nawaambia. Mara nyingi nawaambia mimi, wakati ule nahangaika hangaika, siku moja babangu akaniambia, wewe unapata tabu bure bwana. Mfanyie Mungu kazi zake baba, na wewe atakufanyia zako. Nashukuru, neno kubwa sana. Mfanyie Mungu kazi zake na yeye atakufanyia zako. Sheikh Mungu amrahamu. Na Jumapili hii inayokuja itakuwa ndo hauli yake inshallah. Jumapili inayokuja. Sheikh Muhammad Ayubu alipogundua mimi nafanya kazi, aliniita siku moja akaniambia, Walidi, mimi nimekustiri wewe unajifunua baba. Nilikustiri tena wewe unajifunua, unatembea chuku chuku. Nikaelewa kweli bwana, kumbe nina stara kubwa ilikuwa. Kul ma sa'altukum min ajrin fahuwa lakum, kama niliwaomba katika malipo basi ni yenu wenyewe, kwa sababu mtalipwa. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin Tajiduhu inda Allah, lakini sijawahi kuwaomba mimi na sitarajii kufanya kazi hii kwa malipo yenu. In ajriya illa ala Allah, hayakuwa malipo yangu mimi isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ala kulli shay'in shahid, na yeye ni shuhuda wa kila kitu. Yeye ni shuhuda wa kila kitu. Qul, zinaendelea kul jamaa, sema inna rabbi, hakika Bwana wangu mlezi, yakdhifu bilhaqi, yeye ndo anaitawanya haki. Mungu ndo anaitawanya, yani anampa haki amtakaye. Mitume, wewe nenda kaseme huku, wewe nenda kaseme huku, wewe nenda kaseme kule, wewe kuwa msikiti huu, wewe kuwa madrasa hii, wewe nenda kipembe kile. Allahu yakdhifu bilhaqi, yeye ndo anaitawanya haki Mwenyezi Mungu. Allamul ghuyub, mjuzi mno wa mambo ya ghaibu, mjuzi mno wa mambo ya yale mambo yasiyojulikana kwa akili ya kawaida yanaitwa ghaibu, na wala yasionekana kwa macho yetu. Hujui, mimi na wewe tumekaa hapa sasa hivi hatujui dakika 10 mbele kuna nini, au kuna mtu anayejua? Ile inaitwa ghaibu. Sawa sawa, Mungu anajua kila second ina nini. Allamul ghuyub. Qul, waambie, ya alhaqu, haki ishakuja. Maanake Uislamu na Qur'ani na tauhidi ndio haki hizo, Ishakuja. Wama yubdiu albatil, na batili haileti jipya, na batili haitoleta, yani batili inabaki batili tu, haina mpya. Hata mkibadilisha mipigo, batili inabaki kuwa ni batili. Kuna mipigo mbalimbali sasa hivi ya kuleta batili kwa kona hii mara kona hii. Wama yubdiu albatil, batili haileti mpya, itabaki kuwa ni batili. Wama yubdiu albatil, sawa. Wama yuidu, na wala haiwezi kurudisha nguvu yake. Kama ilikuwa na nguvu huko nyuma batili, haiwezi kurudi vile katika nguvu ile, na haiwezi ikaleta mpya. Wanaosimamia mambo ya ubatili kinyume na haki ambayo ni Uislamu, hawatakuja na jipya, watabadilisha tu. Leo mke atakuwa mume, mume atakuwa, ili kushapita huko nyuma, ishafaje? Ishapita. Chochote unachokana sasa hivi takriban ishapita. Wama yubdi albatil wama yuidu, na wala haiwezi kurudisha nguvu yake. Nguvu yake ishakwisha maadamu Uislamu ushakuja. Umeelewa? Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjida al-harama insha Allahu aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafu fa'alima ma lam ta'lamu faj'ala min duni dhalika fathan qariba. Hapo huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, Allah ndio ambaye amemleta mtume wake kwa uongofu na dini yenye haki, liyudhhirahu ala dini kullihi, ili ishinde mifumo yote. Hakuna mfumo utakaoweza kuushinda Uislamu. Nyinyi tu wenyewe Waislamu mnaweza mkalegea, lakini Uislamu kama Uislamu hakuna kitu kitakachoweza kuleta nguvu na kupinga Uislamu. Sijui mnanielewa? Kuna Waislamu na Uislamu. Hapo hapo sasa fotoeni macho mnisikilize vizuri. Mshafotoa? Kuna Uislamu na Waislamu wanaweza kunyong'onyea. Wanaweza kufanya kunyong'onyea kwa wenyewe wamenyong'onyo. Wamefanya, lakini Uislamu hauwezi kunyong'onywa. Mfano wake vizuri, riba. Mnajua riba? Riba ni haki, ni batili? Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba.
Riba hata siku moja, hata ikitengenezewa majina mnayoyajua nyinyi, interest sijui nini, sio majina yenu hayo, itabaki kuwa batili tu na haiwezi kushinda kile alichosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watizame wote wanaokula riba, waliokopa kwa riba, tatizo lao lililokuwa nalo. Huwa nakupa ni mfano kwamba Uislamu ndio umesema, Uislamu ndio umesema hii riba ni batili, basi itabaki kuwa nyonge tu na haitokusaidia hata siku moja, itakumaliza tu mpaka kiama kinafika. Ndio liyudhhirahu ala dini kulli. Sawa, chochote unachokiona kinakuja kutaka kubomoa Uislamu katika fikra kitabaki kinyonge. Uwe Uislamu wa kifikra utabaki vile vile, hata kama nyewe wenyewe mtanyongonyea, lakini siku moja mtakapoamua kusimama na Uislamu wenu, antumul a'launa in kuntum mu'minin, mkaamua sasa mkasimama na, nimesema pahala juzi, kwa mfano, umeona haya matatizo tulikuwa nayo duniani hivi sasa, sababu yake ni maasi, ikiwemo hili jambo kubwa la zina. Azina yurithu al-faqra wa yanqusu al-umra, zina inaleta umaskini na inafanyaje? Inaua. Uislamu unasema hivyo. Huo nini? Uislamu. Siku watu watakapoamua kuendana na hadithi hiyo, nguvu yake si ya kawaida na neema itaonekana. Inawezekana usielewe, nikwambie kitu kingine. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Ipo hiyo aya. Mungu anasema waozesheni wasiokuwa na wake katika nyinyi, tafuteni watu ambao hapa wasiokuwa na wake hapa wangapi? Hebu nyosha mkono. Wewe nyosha, tunafundisha si darasa bwana. Inawezekana mimi nikawa na binti mzuri nikakupa bwana. Unaogopa? Chuma kile nyosha kabisa basi. Ukinyosha hivi utapata mke mfupi. Huku wako wengi sana. Ah, wewe ushaongea. Ina maana nyinyi mmeoa wengi hapa? Ah, wengine mnaogopa.
Ameoa wangapi?
Mmoja mmoja wanaogopa. Oweni, Mungu anasema na waozesheni, tafuteni huko katika jamii huko, bwana una mke? Sina, njoo oa, mpe binti yako. Mungu anasema wazi, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, wakiwa hawana kitu Mungu atawapa kwa kuoa. Uislamu unasema hivyo eh? Lakini wewe akili yako inakubali kwamba mimi sina kitu ndio nioe nipate? Akili inakubali? Umeona, ndio umekuwa nyongonyo. Ile kukataa na maneno haya ya wazi ya Allah ndio na tabu unaoipata hiyo. Hiyo tabu unaoipata, unaona hili neno ni la kidarueshi, neno la kizamani. Kuna shekhe wangu mmoja anasema tatizo tulikuwa nalo sisi, tunamuona Mungu na mtume wa shamba, wana misemo ya kishamba. Ndio maneno ya kweli. Waozesheni wasiokuwa na wake ili mambo yawe mazuri. Wewe unaogopa mpaka leo kwamba mambo yako sio mazuri. Juzi kanikia mtu mmoja pale ofisini, alikuja na CV zake, kasoma sana. E bwana, sasa ushakuwa shehe wa mkoa, CV zangu hizi nitafutie kazi. Nikamuuliza ushaoa? Ah, bado. Kabla nitachelewa kupata kazi. Kaoe kwanza alafu niletee CV. Ah, shehe. Nikamwambia wewe niamini, si umeniamini kama naweza kukusaidia jambo hili? Niamini ninakwambia, nenda katafute. Una basi hamna neno. Bwana yule kanikubalia. Na anakujaga hapa darasani. Hebu simama bwana kama upo. Maskini ya Mungu. Mtu mmoja active kabisa, mtu wa kuchora chora majumba vile. Leo hajaja, jana alimuona. Akaenda akaoa. Akaenda Tanga. Akarudi hapa akakaa. Kapata kazi.
Kabla hajaja hapa.
Yaani zile CV hakuniletea tena, akaniambia unajua wewe katika mashine upata kuwaona mimi, wewe jamaa shehe sana.
Sallu ala nabi.
Umeelewa?
Ndio ile pale, qul innama a'idukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada ma bisahibikum min jinna. Lakini tatizo hata nisemeje hapa, mnachukua kama burudani tu na mnavuta muda wa kwenda kufuturu. Kumbe inakupeni hizi ni elimu, ndio material zile za ndani ndio hizi zinazokupa. Sebo iko hapo. Yaani hapo nakupa za ndani kabisa. Kaoe. Na kama umeoa mmoja mambo hayajakuwa mazuri, piga wa pili. Utaona tu bado anakuwa nyongonyo, piga watatu. Ukifika wanne watu wote watakushangaa. Semeni inshallah. Wallahi billah. Umenifahamu vizuri Sheikh Shabani? Kwa sababu sisemi mimi, na nukuu maneno ya nani? Allah subhanahu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema shirarukum uzabukum, shirarukum, wanaokutieni matatizo huku mambo hayaendi ni hawa wasiokuwa na wake. Ndio, yani kuna mtu huku wewe umekaa unauza nazi haziuziki, kumbe kuna mtu jirani yako hajaoa anakuambukiza mpaka nazi haziuziki. Kila unasemaje Mungu? Mazuri eh? Lakini ukiachukulia kidarueshi darueshi, maneno ya bwana Walidi da tena kazidi. Sika nimezidi. Mimi namnukuu Allah subhanahu wa ta'ala. Nimalizie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyewe mnamwamini Mtume? Anasema hivi, thalathun thalathun, muona ina tanwini hiyo? Thalathun, watu namna tatu. Haqqun ala Allahi, ni haki ya Mwenyezi Mungu, aunuhum, kuwasaidia. Watu wangapi? Wa kwanza, annakihu yuridu al-afafa, alooa kwa lengo la kukimbia zina, anataka kujikinga na zina, yani anakwenda kuoa sio kwamba amevutwa na mguu au anaoa ili asiwe mzinifu. Huyu Mungu atamsaidia. Wa pili, walmukatabu yuridu al-adaa, mtumwa alioandikishwa na bwana wake kwamba ukileta kiasi fulani nitakuacha huru, Mungu atampa hela. Walmujahidu fi sabilillah, na anayepigania dini ya Allah kwa njia yote, kwamba mwalimu au shekhe au huyu Mungu atamsaidia. Thalathun haqqan. Sasa maneno haya ukiyaona maneno ya kishamba ndio unafeli. Wenzetu walikuwa wanatamani leo mtume anasema nini tufuate. Tumswalie Mtume Muhammad. Ndio maana kutu walikuwa wakijipendekeza, wanasikiliza leo ya ndani gani itatoka. Sawa sawa. Basi qul inna rabbi yakdhifu bil haqqi allamul ghuyub qul jaa al haqq wa ma yubdi'u al batil wa ma yu'idu. Ya mwisho, qul, waambie, in dalaltu, ikiwa nimepotea kama mnavyosema. Maanake walimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe unapotea bana, unapotea kuacha dini ya wazee wako. Mwambie fa innama adhillu ala nafsi, si lolote napotea mimi, napotea Wa in ihtadaitu, na kama nitaongoka, fabima yuhi ilayya rabbi, ni kwa yale anayonifunulia Mola wangu. Kama napotea, hiyo ni mipango yangu mimi kama mwanadamu, lakini kama naongoka ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna tawadhu'i na tadharru'i na kujiangusha. Tumeelewana? Kama napotea najipoteza mimi, lakini kama napatia mwenyewe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi adabu hizo hazipo, kila kitu mimi ndo mimi ndo mimi. Innahu, hakika yeye Mungu, samiun, ananisikia mimi na nyie, karibun, yupo karibu yangu na karibu yenu vile vile. Mwenyezi Mungu mimi ananisikia na nyie anawasikia mnachokisema, na yupo karibu yenu na pia yupo karibu yangu mimi. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum. Kama tulivyosema jana, Darasa yetu itakuwa inaishia hapo. Tunakwenda kidogodogo kama kawaida yetu kujaribu kuzitiatia nyama. Kama tutapata maswali mawili moja inatutosha. Naam, bwana Tuli.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kwanza nashukuru kwa kuchukua muda wako kuhudhuria vipindi kama hivi. Tunajua kwa cheo chako ilikuwa sio lazima uwe unakuja. Mwenyezi Mungu akujalie katika hilo.
Amin. Basi.
La pili, na kabla sijaja kwenye swali, moja ya sifa ulionao naipenda, huenda ikawa sifa moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unajua kuhamiliana na watu, unaingilika. Hilo ni heri, endelea kubaki.
Mungu akujalie sote.
Swali linakuja, moja madarasa yako ulisema siku ya Kiyama viungo havitakuwa vinaongea, wataweza kuongea kwa kupitia midomo ya watu watatu: mitume, mashahidi na wanazuoni. Sasa wale wanazuoni nataka nijue wanazuoni waadilifu au wanazuoni wa ndio katika hilo.
Umeelewa swali lake? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yushafiu Allahu yawmal qiyama thalatha al-anbiya thumma al-ulama thumma shuhada. Mwenyezi Mungu ataenda kuwapa uombezi siku ya Kiyama, kuwaombea watu wao. Watu namna ngapi? Tatu. Wa kwanza manabii watawaombea watu wao, pili wanachuoni watawaombea watu wao, tatu mashahidi wa vita vya Kiislamu watawaombea watu wao. Anasema alipata kusikia nikisema hadithi hiyo katika darasa zilizopita. Mwenyezi Mungu akujaze kila la heri. Sawa sawa. Swali lake sasa, hawa wanachuoni ni mwanachuoni tu au lazima awe mwadilifu? Ili awe mwanachuoni basi lazima akamilishe sifa ya wanachuoni, na moja ni uadilifu. Elimu pamoja kwamba ina nafasi kubwa, lakini ni kwa yule atakayeitumia elimu itakavyo. Elimu kama elimu tu kawa unayo na huitumii hivyo ilivyo, itakuwa ndio sababu ya wewe kuadhibiwa. Na inasemekana kabisa wa kwanza kuadhibiwa kabla ya mushirikina ni wanachuoni ambao hawakutumia elimu yao. Elimu inaambiwa waache hivi, wao wanafanya. Elimu inaambiwa waadilifu, wao wanakhiana na mfano wake. Hawa ndio wa kwanza watakaoadhibiwa. Tumesoma katika kitabu cha Zubadi wakati tuko madrasa, alimun biilmihi lam ya'malan mu'azzabun qabla ubadil wathan. Alimun biilmihi lam ya'malan, mwanachuoni ambaye hakutumia elimu yake, hakuendana na yale yanayosemwa kwa mujibu wa elimu yake, huyu mu'adhabun, ndio atakayeadhibiwa kabla ubadil wathan, kabla ya washirikina wale waabudu masanamu. Kwa hiyo ili mwanachuoni msaidie elimu yake na apate nafasi ya kuweza kutuombea sisi, aendane na elimu yake. Wallahu a'lam. Swali zuri. Swali lingine, naam, shemeji. Huyu shemeji yangu.
Sahaba aliyekutana Mtume akamuuliza unataka nini? Naomba nini? Akamwambia as'aluka murafiqaka fil janna.
Akamwambia awalaisa dhalika, huna lingine? Akasema huwa dhaka. Kisha akamwambia fa'inni bikathrati sujudi, fa'inni bikathrati sujudi, nisaidie mimi wingi wa kuswali. Fa'inni, andika fa'inni bikathrati sujudi.
Haya, hawa watu watatu wa mwisho sema haki kwa Mwenyezi Mungu wasaidie kwanza.
Wa kwanza mtu anayeoa kwa ajili ya kuepuka zina. Annakihu yuridu al-afafa, annakihu yuridu al-afafa, yani anataka if. Wa kwanza. Wa pili, walmukatabu yuridu al-adaa, mukatabu yuridu al-adaa. Wa mwisho, walmujahidu fi sabilillahi, almujahidu fi sabilillah. Barakallahu fikum. Naam, alikuwa anataka tasbihi ya yale tuliyosema huku.
Sherama, una jambo kwa nguvu kidogo.
Alhamdulillah, Allah abarik Sheikh. Mimi swali langu lilikuwa hapa Sheikh. Pale Allah aliposema wala sawfa yu'tika fatarda, Allah atakupa utaridhika. Swali langu ni kwamba hapa duniani tumeona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapata dhiki, alifunga kamba kwenye nguzo, akachimba mtaro, alipolala alilala kwenye kitanda ambacho ni cha nini. Sasa hapa duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa nini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye akaridhika?
Swali lake wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Mungu atakupa, Bwana wako atakupa, utaridhia. Bwana, tumeona maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa duniani ya ovyo ovyo. Hapa duniani alimpa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuwa na haja ya dunia. Lau angetaka dunia angepewa, na mara mbili mara tatu ishakuja hiyo. Majabali likiwemo Uhud lilimwambia sisi tunataka tuwe dhahabu kwako, alifanyaje? Faaba, Mtume kakataa kwa kujua kwamba starehe za duniani ni za kupita tu, hakuwa na haja nazo. Yeye alikuwa anataka mapenzi ya Allah, na mapenzi ya Allah yapo kwa mtu mwenye kupenda zaidi akhera na kuipa nyongo dunia. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah, maneno haya anasema mwenyewe Mtume, izhad fi dunya yuhibbaka Allah, ipe nyongo dunia, yani ipe mgongo dunia, yuhibbaka Allah, Mungu atakupenda. Huyu ana haja tena ya dunia. Wazhad fima inda nnasi yuhibbaka nnasu, vipe nyongo vya watu, usishobokee mali za watu na vyao, watu watakupenda. Yaani ukitaka watu wakupende usiwa, unajua hiyo, mguu ulikuwa wako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuomba Mwenyezi Mungu dunia, hakuitaka, na angeitaka angeipata, lakini alijua iko siku ataondoka. Alitaka kile cha kweli, maisha ya kweli, na ndio maana akafanya yale. Na pale pale ukisoma mbele utaona kuna mambo ya dunia aliambiwa kidogo. Haya, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, endelea mbele. Alam yajidika yatiman faawa, dunia hiyo. Mbona tulikukuta wewe yatima tukakulea. Malezi yale ya Mtume yale ya uyatima wake ni zawadi mkampa Mungu. Hakuna yatima alioishi vizuri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alam yajidika yatiman, mbele wawajadaka dhalan, tumekukuta hujui mambo ya Qur'ani na nini na nini na nini, tukakuongoza. Unaonaje jambo hili? Hakwenda shule Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwalimu wake nani hapa pale Maka? Shehe wake. Wewe huoni kama jambo kubwa hili? Wewe mpaka usafiri uende Tanga, Lamu, Saudia, na ukirudi unatetea tabu. Yeye mwenyewe yuko pale pale tu, anajua yote haya tunajua sisi. Endelea mbele. Wawajadaka ailan, tulikuta huna kitu tukakutajirisha. Unajua maana yake nini? Wakati unaanza utume na ujana wako ulikuwa mtu wa kawaida, lakini tukakupa mwanamke mwenye mapesa akakulea. Dogo hilo. Dogo hilo. Twende lingine, swali lingine. Wewe ulikuwa hakuwa na kitu, akatokea mama akamwambia, sikiliza bwana, mimi na mali zangu zote zako, mimi na mali. Wakati huo watu wanamtaka yule Khadija, wanamtaka kweli kweli na mapesa yao, wengine wafalume. Unajua kuna mfalme na mfalume, wengine walikuwa wafalume, lakini wote Khadija saa namtaka huyu Muhammad. Akaishi vile, na anakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Khadija alikuwa na huzuni kubwa. Ilifika pahala anasema, aliwahi mke wake Bibi Aisha anaambia, wewe Khadija kafa zamani, unamtaja taja tu, unamtaja taja tu, kwa nini? Akamwambia yule lazima nimtaje, watu walininyima yeye akanipa, watu walinifukuza yeye akanikumbatia, watu walinidharau yeye akaniheshimu. Madogo hayo ndio wajadaka ailan. Kuna watu wanawake zao ndio sababu ya wao kutukanwa huko nje. Sallallahu alaihi wasallam anapata utume kwa mara ya kwanza kule Jabal Nur, anarudi nyumbani anasemaje? Zammiluni dathiruni. Tizama neno la mwanamke huyu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambia maneno yake, la yukhzika Allahu abada, la yukhzika Allahu.
Wewe bwana Muhammad, tulia. Tulia. Mungu hawezi akakukosesha nusra wewe. Wewe ni kadha, wewe ni kadha, wewe ni kadha. Hebu kunywa maji kwanza mume wangu. Akanywa maji. Koga kidogo. Umeelewa? Twende. Naye mjomba wangu mimi anayajua mambo haya. Twende. Sio wewe tena unambia ushalizua huko eh? Umekuja unatetemeka, unaambiwa ushalizua huko. Kuna mtu juzi kanambia mimi bwana nina hatari wakati wote kumwacha mke wangu. Vipi? Na Ramadhani inakuja sasa bwana. Nimerudi nyumbani nimemwambia saa yangu imepotea, akaambia umeacha gesti hiyo wewe. Yaani hamna sehemu nyingine ya kuacha saa mpaka gesti. Wajadaka aila fa amma al-yatima wa amma saila wa amma bi ni'mati rabbika, ndio alopewa hayo Mtume Muhammad. Lete swali lingine. Namba. Wa alaikum salam.
Kwanza niseme natamani kuwa sauti kwa sababu kilichonikuta jana baada ya kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaani ilikuwa na kubwa jambo na ile faraja ya jana
Story ya jana. Mimi nataka swali.
swali Mtume Muhammad aliswali tarawih au ni uzushi wa Omar?
Swali. Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio bwana mmoja wa kishia alitaja
Swali tu.
basi ndio hivyo swali.
Mtume aliswali tarawehe au ni uzushi? Mtume aliswali tarawehe.
Basi ambayo hakuswali na aliyozua ni Omar, ndio kwa kutetea hilo.
Aha. Sasa muhimu wewe na yeye mtafute shekhe hivi mkae, wala msigombane, sio mambo makubwa hayo. Tatizo sisi tunavutana. Sawa? Mtafuteni mtu aliowazidi, mkae, alafu utaonyeshwa huyu hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaswali tarawih. Alafu hapo Umari anaingiaje? Utaambiwa Umari kaingia hapa. Tumeelewana? Jawabu ni Mtume aliswali tarawih, alitoka katika mwezi wa Ramadhani. Kwanza amesema kabla ya kuswali, man sama Ramadhan wa aqama lailaha ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hiyo hadithi ipo hapo. Mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani mchana na usiku akasi, huyu kafutiwa madhambi yake. Hilo kasema. Na ulipofika usiku mwezi wa Ramadhani akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wakatoka naye wakaswali naye, sawa, wakajaa msikiti. Siku ya pili, siku ya tatu hakutoka. Vipi watu msikiti umejaa? Alipokuja siku ya pili vipi? Akamwambia nimeogopa isije ikafaradhishwa kwenu na msingeweza utokaji huu ingekuwa faradhi kwenu na msinge mapenzi yake kwenu. Kwanza tuulizane, hii ingefaradhishwa tarawih tungeweza? Mbona mnacheka? Sikuwachekesha, nauliza tu. Ingefaradhishwa jamani tarawih tungeweza? Bibi yangu mzamani sasa subuhi ndio subutu hii. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi yake kwetu sisi, na ametufanyia mapenzi sehemu nyingi sana. Akutoka siku. Ikawa anatoka mara atoki, lakini anasimama mpaka akafa. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab katika ukhalifa wake yeye ndo akawakusanya watu nyuma ya imamu. Wakati ule ilikuwa kila mmoja anaswali kivyake. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab yeye ndio akawakusanya watu katika ukhalifa wake nyuma ya imamu mmoja. Hivi ndio ilivyokuwa. Je, Umari kapatia hilo, kakosea? Kapatia kwa miongozo ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema zishikeneni sunna zangu, adhu alaiha bin nawajid, zikamateni kwa magego na mienendo au sunna za makhalifa wangu ar-rashidun. Je, Umar ni khalifa wa Mtume sio khalifa? Basi huo ndio ufupi, lakini ukipata nafasi darasa lipo uje kusoma. Kwa hiyo wewe unaweza kuswali peke yako sawa, Lakini Umari mwenzio alikuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaona nikiwakusanya watu ni vizuri zaidi. Alafu nyinyi si mnataka umoja au hamtaki? Sasa mwenzenu anakuanzisheni umoja angalau wa kusali tarawih tu, nyie hamtaki. Sasa mnataka nini? Mnataka umoja, mnataka nini? Ndio hiyo. Tamanna almaru fi saifi shita wa idha jaa shita ankara ma bihadha wala bidhaka radiyan kutila alinsanu ma akthara. Mwanadamu wakati wa jua kali anataka baridi, wakati wa baridi anataka jua kali. Hatumjui anataka nini. Umoja si ndio huo wa tarawih? Ndio yale niliyosema jana. Ndani ya Uislamu na ndani ya sehemu nyingine uzayuni umeingizwa ingizwa. Hilo nalo ni la kujadili. Mimi nilikuwa najua tunajadili mambo mengine. Leo sasa hivi watu wanajadili tarawih tena. Na tukishatoka kwenye tarawih tunaenda kujadili nini? Basi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali tarawih na alisemea. Aliswali tarawih na akaisemea. Swali la mwisho. Haya basi. Wa alaikum salam wa rahmatullah. La, ana swali lake, Mtume alimuona Mungu mara ngapi? Mimi sijui kama alimuona mara ngapi. Uongo huo siwezi kusema, lakini ninavyojua Mtume alimuona Mungu. Je, mara ngapi? Sijapata, labda nikapekue pekue kama mara 6 hivi au mara 7 nitakuja kukwambia. Tusemeni inshallah. Lini kwa mwisho, ila mwisho kabisa. Wa alaikum salam. Bwana huyu anasema alinisikia mwaka jana nimesema kuna baadhi ya watu kutokana na hesabu zao wataingia motoni, alafu baadaye yule muda wa kukaa kule ukisha wataingia peponi. Lakini mbona akasema katika Qur'ani khalidina fiha abada? Na hiyo sio kwa Waislamu. Watakaokaa motoni milele ni wale ambao kwamba wamekufa hali ya kuwa mushirikina, hawakumwabudu Mungu hata siku moja. Lakini mtu aliyopata kumwabudu Mwenyezi Mungu atakaa motoni kwa kiasi cha maasi yake. Ndio maana kuna nini? Mizani, kuna hesabu na kuna mizani. Ikizidi maasi, yale matendo mema yakawa yamezidiwa, basi utatumikia maasi kwa kiasi atakachokitaka Mwenyezi Mungu, kisha utakuja kutumikia mema yako. Lakini usiombe hilo jambo, usiombe hilo kwa nitaingia kidogo alafu nitaingia. Bwana, kule hakuna kidogo. Adhabu ya ndogo kabisa ya moto wa Jahannam, adhabu ndogo ndio ya mwisho. Mtu atavishwa buti, atavishwa kiatu cha moto wa Jahannam, utachemka ubongo. Huyo ndio kapata adhabu ya mwisho ndogo. Unaambia wewe kwa hesabu zako, tinga buti hapo. Unatinga, ukiiweka unachemka. Wote tumuombe Mwenyezi Mungu atutie peponi bighairi hisabu. Bighairi hisabu, kwa baraka za Ramadhani na kwa baraka. Ndio maana kuna mambo ya katika Ramadhani niliwaambia ile siku ya kwanza, Mwenyezi Mungu katika Ramadhani yakhutul khataya, yakhutul, anasamehe na kufuta kabisa. Usikubali umeenda tena kijidhambi kidogo, nimekonyeza tu, hicho hicho kuna hatari, kukonyeza tu. La tahqiranna min alma'rufi shay'a, na kinyume chake, usidharau jambo jema, vile vile usidharau baya, kwamba si hicho kidogo, kwa nini? Si leo tu, kichwa tu, hiyo hiyo ndio itakutia matatizo. Umeelewa vizuri? Kwani kichwa ni cha kuku, umeiba kichwa cha kuku? Rabbana fana bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar Rabbi wafiqna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuqi kulla halalan daima wa akilla atqiya ulama nahdha bil khairi wa nukhfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shuyun wa akirra birridha minka al-uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir istur anta kiram man satar wa salatullahi tashal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi linnasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbi al-masabih al-ghurab alima sirrihi wa afa mustajib da'wati. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wahlul anna al-mushkilat